Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Naimana Florence kutoka Burundi, Bujumbura.
Kutoka wapi? Karibu. Sawa.
Mimi nakuja kumshukuru Mungu kwa maana niliona sitarudi bila sijakuja kumshukuru Mungu.
Sawa.
Mwaka jana nimekuwa nimekufuata kwenye YouTube, kwenye Facebook mwezi wa 11. Nilikuwa kana tatizo la kiuno hapa katikati ya kiuno na mgongo. Palikuwa pananiuma sana na palikuwa panawaka moto sana. Nilikuwa hata nikilala pakianza kuniuma naamka, nikipagusa hivi nasikia pako moto sana kwenye godoro. Kwa kweli nilisumbuliwa na kuumwa. Nilikuwa siwezi kanyanyua ndoo ya lita 20 au 15 hivyo. Nilikuwa siwezi
Maana unahisi maumivu ya mgongo.
maumivu yanauma, na nikijaribu nifanye kwa nguvu sitalala usiku. Naamka na usiku kutwa nakuwa niko naikaa kwa ajili ya maumivu. Siku moja niko nafungua Facebook, nikaona mahubiri, nikaanza fuatilia.
Ndio. Haya.
Ilikuwa Jumapili, ukasema ajili ya unaomba ajili ya vitofu na
Na mifungo.
mifungo yenye ziko katika mwili zetu.
Ndio.
Ukasema kila mtu ajiguse mahali panamuuma.
Ndio.
Kwa kweli sikufaa kosa, nikajigusa kwenye kitofu na mgongo.
Na mgongo. Haya.
Kwa maana nilikuwaga mtu siwezi kasimama dakika 5. Nikisimama tu nasikia nikae na pita nasikia maumivu inaanza.
Maumivu. Haya.
Sasa ulikuwa unaomba, nami nikafunga macho kwa imani, nikaomba, ukaomba, ukaomba, nikapita nasikia mwili unaanza kutetemeka. Nikatetemeka, nikatetemeka miguu, nikashindwa kusimama, nikaunama.
Kutoka hapo
Sa nimeunama. Sa umesema ame, na mimi nikasema ame, nikasikia ile maumivu nilikuwa nikiunama auko imeondoka ya.
imeondoka.
Amen, amen, amen. Glory to God. She's from Bujumbura. She gave glory to God who delivered her. She was watching on Facebook, following Bishop Elibariki Sumbe. And one Sunday, when he was praying, he said, have people that have been binded. So touch your bell button also with your back. She had a problem of her back. She said she had suffering for that for a long time, even when she sleeps sometime, when she feels that pain, when she touches, she feels some sort of hot on the place that she put her back on. When she was following that prayer on that day, she believed in it and she held her bell button together with her back. When Bishop said amen, and she said amen because she felt some sort of vibration on her body when Bishop was praying. Remember, she was in Bujumbura and the Bishop was praying here in the altar in Arusha, but she received healing and she gave glory to God by that. We all give glory to God.
Kwa hiyo kutoka hapo maumivu hakuna.
Toka hapo maumivu hakuna, nikakuwa namwambia mume wangu mpaka tu na mimi ndafika nitoe ushuhuda wangu.
Oh. Na umefika ndio unatoa ushuhuda.
Amina.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus because she aimed to come and give her testimony, and this is what is happening.
Amen.
Sasa nimefika Jumapili, sasa tumekuwa tumeomba.
Ndio.
Nilikuwa niko na tatizo ya ufahamu. Kwa kweli vilikuwa vinanifika nikisikia tu moto hapa kwenye kuutosi.
Kichwa kwa utosi. Ndio.
Nikishausikia ule moto napita nasikia kama akili inavurugika. Nasikia kama siwezi kafanya kazi, nasikia kama nife, nasikia kama nikimbie, nasikia kama sijielewi. Mpaka sasa mimi mwenyewe nakuwa namwambia Mungu, niko mtu wa aina gani? Mbona nakuwa hivi nabadilika? Nikienda kazini nasikia tu nitamani nilale, nasikia duka nilifunge, nasikia nitie mtumishi, mimi nisifanye kazi, nibaki tu nyumbani, nibaki nalala.
Sasa ikawaje?
Sasa Jumapili ulikuwa huko tulifika hapa, sasa ulianza kuomba, nikizani micho nilikuwa wa kwanza kutia mkono wangu kwenye kichwa.
Sawa.
Sasa nimetia mkono kwenye kichwa, nikasikia ule moto tena unarudi. Sasa ulirudi ukapita unaanza sasa kuomba, uko nasema wale wenye fungua watu fahamu zao, fungua Watu kupitia fahamu zao wanakuwa wataki kutumika, unafunga nani zao, no sijui ndeza sema kazi zao kwa juu ya mafahamu, wanatamani kufa, wanatamani wakimbie.
Ndio.
Nikasema Mungu asante, kwa maana na mimi kwa maana na mimi nimefikiliwa.
Kumbe ni wewe. Haya. Ni moja. Haya.
Kwa kweli nilishukuru Mungu. Pale pale nikaanguka, wakanileta hapa mbele. Lakini huko naendelea unaomba, lakini niko nasikia kama mwili wangu viko vitu viko vinafunguliwa. Jamani, nashukuru Mungu sana.
Kwa hiyo kutoka hapo uko huru sasa.
Kwa kweli niko huru, niko huru.
Mpe Yesu makofi.
Amen. This is a second testimony. She said she had a problem. Her self-awareness was binded, and every time she would feel fire on her crown of the head. But when she was here last Sunday and Bishop was praying, and he mentioned that there are people in this place that their mindset have been binded, their heaven space is binded in their work and everything. And then she testified that she used to feel some sort of confusion when she feels that fire, she feel like running, feel like dying. But after the prayer on Sunday, she'll be set free and glory to God. And that situation will not come back again.
Amen. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Devi,